Shika hiyo kitambaa.
Hey, leo mnachinjwa. Nani ametuma hapa? Nani ametuma hapa? Nani ametuma hapa? Mtasema. Leo mnasema, si ndio? Leo mnasema.
Unaona ako na Bible.
Sikuwa najua.
Usimpige.
Munisamee, munisamee. Naomba mimi naomba msamaha.
Msamaha nini?
Boda wenzangu, boda wapipo wa siku hizi.
Kwenda huko. Kwenda huko. Kwenda huko.
Wapipo wa siku hizi. Mwambie boda mimi nimeoleka.
Msamaha gani?
Mimi naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha.
Msamaha gani?
Sasa huyu pipi sikuwa najua.
Kwenda huko.
Nisamee, naomba msamaha. Naomba.
Yeah, subscribe hapo chini, like this video, share, please comment. Thank you. Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video.
Yo, wase wasanii wenye si wasanii, unafanya jingo nini nini, pulo pulo kufanya kazi pale Kido Records, Don Home, like near Greenspan Mall, tuko hapo ndani we.
0704 315 459. Ofa inaendelea. Mambo vipi? Ni Johncena Silver na mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Kama ni mara ya kwanza umefika hapa, make sure umesubscribe. Kama unawatch video kutoka Facebook, enda kwa YouTube Johncena Silver, you subscribe. Niko ni mama mdogo. Tumepiga safari refu kabisa, tunakuja kuona huyu ki pastor yule mwingine anasema pastor yule mwenye alichukua mke wa Akwi.
Unajua sasa mimi napenda mama Mungu. Mungu anasema mtoto mzuri hufurahisha baba yake. Ni mtoto mwenye ako na tabia mbaya, yeye anachukiza baba yake. Ilikuwa anasema hapa kitabu ya Methali 10 kuanzia penyewe inaambia mtoto mzuri yeye anafurahisha wazazi wake.
Yes, ndio. Imekuwa muda sana, more than 6 months sijakuja huko. Nilikuja 5 months hivi. 4 5 months nikakuja nikaenda nikatoka, kazi nyingi. Lakini nimerudi juu umenipigia simu, umenitafuta sana, nilikuwa busy, pole sana. Lakini nimekuja kusaidia.
Tulikupigia simu kwa sababu Akwi ni mwenda simu, amekaa kama mwenda simu.
Ndio niliongea na Shosh. Otie.
Nduo.
Unaendeleaje Shosh?
Si bibi.
Sasa mimi nimetoka Nairobi, nimekuja kuona Akwi.
Akwi asilwala aturire echuri lakini asilwala. Atanyolakho nafasi khaba. Atematemanga sa sanyala khufwala bilato khaba.
Eh?
Akendanga sa namakulu makhaya lakini sachia yale khaba. Kusichuna mubili. Atanyolakho nafasi bilayi vya bulamu khaba. Asilwala sa ata nakhola ni mukosi kuchuna.
Na hapa naona ni kwake. Kwa hivyo hakuna mtu kwa nyumba. Akaniambia anaweza kuja hapa, anaweza kuja kule tena anaondoka. Kama akaniambia anaweza kuja tu ako sawa kidogo, tena anaanza kuruka ruka, anapenda kwa miti sana kwa. Ama anaona tunamchapa.
Tukiendelea, the more tunaendelea kumkimbiza, the more naona ni kama pengine tunataka kumchapa.
Forest.
Anapenda kupanda miti. Na tukiuliza nini mbaya haongei hata. Ananyamaza tu.
Wa, hebu yule umehakikisha yule kijana yuko? Sitaenda hivyo. At least Kwa hivyo unataka tujue nini kutoka kwa huyo kijana?
Ako huko tuko kwake.
Unataka tujue nini kwa huyo kijana?
Tunataka tuende tujue nini ilifanyika kwa kijana wangu.
Na we ni mama mdogo, mamake mdogo, si ndio?
Mimi ni mama yake mdogo.
Ilikuwa ni wapi? Unajua nimesahau.
Huko huko.
Huko? Nimesahau. Ni muda. Ilikuwa hapa. Kwa hivyo tusimwendee kwa ubaya, si ndio?
Tunaenda tu kuuliza kwa upole.
Magereza? Ni tuliwahi kuja hapa.
Pita. Hii base lakini huyo mzee alikuwa mkali ile siku alitukimbiza.
Wewe ulikuwa?
Sinakumbuka nilikuwa hapo.
Alituleta mbio. Tangulia, tangulia bana.
But kama acha sasa unataka mimi nikufe. Nikufe wa kwanza. Sawa.
Tutakusaidia.
At least kama mbele asione kama tuna record, sio?
Yeah.
Cameraman unakuja kama unajificha sawa?
Siradi.
Hajai. Sasa tunajifanya kama tunaenda na kimungu Mungu. Sio nini pastor? Tujue kama Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nimefurahi kuona wageni.
Kabisa.
Nimewakaribisha kabisa.
Unasoma soma Bible ama
Kuna maandiko hapo leo tumekuwa kanisani tukapata mhubiri alikuwa anahubiri kwa kitabu ya Methali 3 hapa.
Habari ya leo mchungaji.
Oh, mzuri sana, mzuri sana. Oh, nimefurahi kwa kuona wageni.
Hai.
Sasa napitia pitia hapa vitabu yenye mhubiri amehubiri leo, ilikuwa kitabu kingine mzuri sana.
Leo hatu umenikumbuka mimi?
Ya, ni muda lakini hiyo sura naikumbuka.
Sura naikumbuka, hatujakuja kwa ubaya.
Ehe. Hujakuja kwa ubaya. Mimi napenda wageni, pengine umekuja kusikia neno la Mungu. Sasa kuwa amekuja kusikia neno la Mungu. Sasa najua sisi watu wa kanisa, pastor, tunakaribisha kila mgeni. Ya.
Ka chini. Pastor hauna kiti utuongeze?
Itabidi hata vile mmefika naona mko na wacha nitafuta hapa kiti kwanza kwa nyumba. Karibu karibu karibu, acha nipe kiti hapa.
Haya haya.
Vitu wengine hizi kwanza patikana hapa.
Oyo, we. Unaonaje? Tumuchunguze vizuri.
Tumchunguze kwanza.
Chunguza, unajua
Tujifanye Yesu, tujifanye tumekuja tu kwa kanisa tuombe nini.
haina haja mtu, unajua hizi mambo na familia, mtu anaweza anza kuwekea mtu mwingine tu, it's better tuchunguze.
Kukitaka kuchunguza ukweli. Tunakosa kumbe si yeye.
Tujue.
Huyu pastor anakaa mzuri.
Mwenyewe anakaa mpoa.
Kuna roho nzuri.
Oh, karibu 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 karibu.
Na kuna roho nzuri pastor.
Karibu karibu karibu.
Asante.
Ehe. Hey, nimefurahi kuona wageni.
Na si kaka, njoo kae pia we.
Lazima ukae ama utasimama tu?
Mimi nitaweza simama tu.
Utasimama? Asante.
Sasa kalamu ndio hii. Mke wako ako wapi?
Mkangu ametoka kidogo.
Usione kwa ubaya tukirekodi, si ndio?
Ya, ametoka kidogo, nafikiri wakati huo ameenda kutafuta kuni. Ameenda kutafuta kuni.
Mke wako ni upi?
Mkwangu. Mkangu ametoka, unataka kumjua leo kweli?
Ni Muganda, Muganda.
Mimi ni Muganda tu. Lakini sasa mimi napenda.
Mke wako ni Muganda.
Ni Muganda.
Yule wa Akwi.
Ah, wakwi.
Yule waliachana na Akwi. Wewe ni mnoma. Ulichukua. Alafu ambia mwenye wana watch ya subscribe kwa hii channel ya Johncena Silver, tuelekee 100K subscribers.
Wenye ana watch kwa hii channel
Hii TV ya Johncena Silver.
ya ETV ya John Silver under YouTube,
Kwenda YouTube, subscribe kwa Johncena Silver TV.
subscribe kwa John Silver TV.
Na wenye wanakuona kutoka Tandao TV,
Wenye ananiona kwa mtandao TV, Tandao TV, uenda YouTube,
Tandao TV. Waenda YouTube, subscribe kwa Johncena Silver TV.
wa subscribe John Silver TV.
Johncena Silver.
John Cena. Oda, nimekutumia pesa, umeona? Acha niangalie hapo message kwa mimi.
Ndio mimi nimekwambia M-Pesa hapa imeingia 150. Amekutumia 150 ya boda boda.
Yeah.
Ulikuwa umeenda kukutana naye na hiyo 150 ya boda boda.
Ulikuwa unataka kukutana naye wapi?
Mlimani wapi? Ha? Tufanye aje?
Ulikuwa unaenda kufanya nini? Mimi nataka kujua ukweli. Huyu Brown ni nani?
Bro ni nani?
Brown nani?
Nimekuambia ni rafiki yangu tulikuwanga tunasoma naye urafiki wa shule.
Rafiki ya shule aje? Rafiki ya shule aje?
Usimpige.
Ah, sijachukua huyo mtu. Huyo pia mimi nilikuja nikaacha yeye. Nikaachana naye.
Kwa hivyo na ingine ya Uganda tena.
Naingia Uganda, nimepata mwingine. Niliona yule ako na maneno kawacha.
Si hakuja tusalimie.
Huyo wa leo wenye uko naye sasa hii.
Huyo mke wako tumuone ni kweli tumsalimie at least.
Angalau ameenda kutafuta kuni, lakini sijui kama amerudi. Mnaweza ngoja kidogo mtafuta akuje. Niangalie kama kweli akuje. Wacha niangalie kama akuje.
Tafadhali mwambie tumetumwa kwa kuna pasta ametutuma pia tunataka kuzungumza na nyinyi mkiwa pamoja.
Oh. Wacha nitafute kama ako hapo nyuma, nimuite akuje. Dakika 2 tu.
Sawa.
Dakika 2 tu anakuja.
Haya. Acha mlete. Acha.
Na sasa in case ikuwe ni huyo bibi yako itakuwaje? In case ikuwe ni bibi yako itakuwaje?
Sana.
Sijui itakuwaje. Akimleta.
Akimleta kama hiyo si anajifunga yeye mwenyewe.
Akikuja.
Si akileta yule bibi ya Akwi, si atajifunga yeye mwenyewe.
Akileta amejifunga.
Unajua, na hapa tunatafuta kujua nani aliroga Akwi, si ndio? Si ndio?
Nani aliroga? Sasa akikuja naye
So hata tukijua hata akikuwa ni yeye, mtajuaje ni amemroga?
hatuna haja.
Sasa itaingilia ita connect aje?
Sasa tujue kwanza. Unajua tunataka kujua mahali tunaanzia. Naweza kuwa aliroga yeye, ndio maswali itaanza kukuja. Aliroga yeye ndiye achukue.
Ama ingekuwa tujakuja na mama yake, lakini unajua baada tushakuja na yeye, haiwezi badilika, already ashamuona.
Okay. Sound karibu.
Ingekuwa hajamuona tungejifanya tungaa tunapiga na stories, sisi ni marafiki juu tuliwahi kuja hapa siku moja na tujua.
Anatujua.
Tungetumia akili, but tutajaribu tuone venye tunaweza mconvince, tuone venye anaweza tupea majibu, si ndio? Yeah.
Kabisa. Tumungoje tu, si ndio? Sasa tunajuaje? Akikuja kuna venye nitamuuliza. Na Akwi sahi ako wapi? Si ndio? Akwi amepotea. Acha niangalie setting kama iko. Cameraman, setting iko sawa?
Ndio.
Kama inakusumbua, endelea kupiga tu.
But iko sawa tu. Na sasa tumekuwa na nyanya hapo, tumeona nyanya alikuwa anasema eti huyu kijana wamejaribu kumsaidia, wamefika kwa mapasta wengi mpaka
Tumezunguka pali yote, hatuoni mabadiliko.
na hii kitu hii but hii inakaa ni mnafikiria, lakini inaweza kuwa uchawi, si ndio?
Ni uchawi tu kwa sababu ukienda tu kanisa nini mapastors anasema tu atabadilika atabadilika na hatuoni ubadiliko.
Lakini tumwamini kila kitu itakuwa sawa. Na watoto wake sasa sasa wanaendelea aje? As in watoto wana ama
Watoto tu wako tu, watoto tunang'ang'ania na yeye, hata mtoto mdogo saa ingine ananisumbua, saa ingine kama babake saa hii, ananiambia nataka baba. Na baba anakuja, babake saa ingine anakuja kama yeye, hataki hata ajue mtoto amekaa aje, anakaa tu sijui hata.
Hii setting iko sawa kweli?
Sasa mtoto ananisumbua na alikuwa amejua babake, ananiambia tu baba ako wapi? Nataka baba.
Eliasi?
Eh?
Hapo nadhani iko sawa. Hapa iko sawa.
Okay.
Usiwe unakata mtu akiwa kila mtu akwe sawa.
Oh. Sasa
Tumungoje tu. Mlikuwa mnasemaje nyinyi?
nilikuwa namuuliza sasa.
Tunaongea juu ya watoto.
Nilikuwa namuuliza sasa watoto venye walikuwa wamezoea babake kama ni kama mama, sasa wanapitia hali gani? Ndio alikuwa ananiambia hapo wanapambana kwanza, huyu mdogo anawasumbua sana, amezoea babake.
Saa hii tu ananisumbua.
Maana nilikuja nikaambiwa wako. Ulikuwa umeenda nao kanisani?
Nilikuwa nimeenda kanisani na huyo mtoto.
Tulikuwa hapa asubuhi kabisa. Ikabidi tena tuende na tumerudi.
Nilikuwa nimeenda naye kanisa. Niende nikamshikia maombi, nikasema mtoto wangu sijui inakaaje.
Oh, watoto wangu. Nimetafuta huyo mama. Tena kama ameenda kutafuta kuni mbali, haonekani, sijampata.
Hayuko kabisa.
Hayuko, ameenda mbali. Nimeamua nirudi, hayuko. Hiyo sasa itabidi pengine tungoja tuone siku nyingine, kisa haonekani, hayuko.
Juu ndio at least watu walikuona wengi kwa mtandao, wakaona kuwa wakakuona kuwa wewe ni mbaya.
Ehe.
At least waambie neno moja wenye walikuwa wewe ni mbaya.
Waliniona akasema mimi ni mbaya. Wakaona ubaya wangu nini kwanza?
Ulichukua mke wa mtu.
Huyo sasa, huyo mke mimi nilikuwa director. Ni kasete director, wewe sijua huyu mwanamke ameoleka ama kufiri. Ngalo ilikuwa accident kisa.
Boda boda.
Mimi ni boda boda kama kawaida.
Na mpaka sasa unapiga boda boda.
Ah, mpaka sasa inapiga. Hiyo
Uko unafungua hapo ndio tuamini kama unapiga boda boda. Uko unafungua pikipiki.
au fungue baba kwa nyumba. Sina nayo sasa. Sasa nilikuwa nimekaa tu naangalia vitabu yenye tumehubiri siku ya leo.
Na Akwi ameenda wapi?
Haku nasikianga siku hizi nasikia tu kwa watu ameharibika, ameharibika kichwa, sijui ni mwenda simu. Sasa nasikia tu mambo kama hiyo.
Na ulisikia wapi?
Nisikia tu kwa watu ati siku hizi Akwi ameharibika, kichwa yake ni mbaya. Nikaona neno la Mungu pengine lilikutana naye kwa sababu alikuwa ananichezea chezea.
Kwa hivyo alikuwa anakuchezea mpaka akakuwa wazimu.
Akasema alikuwa ananichezea. Nikasema Mungu ni Mungu. Sasa Mungu alikutana naye.
Umeona, umesikia hiyo? Mungu.
Mungu amekutana naye pengine.
Mungu alicheza na yeye.
Mungu ndiye alikutana naye kwa sababu sasa alikuwa anachezea watu wa Mungu.
Na Mungu anaweza fanya mtu akuwe mwenda wazimu.
Mungu. Maombi yanayoomba mimi Lazima ukinjezea Mungu anakubali. Kwa sababu amesema jana anaomba atakupea. Na niliomba akanipea.
Kwa hivyo tuseme ulimroga in short.
Ah, sijaroga eh. Sijaroga eh. Ni nani amesema nimeroga eh? Mimi sijamroga.
Maybe alimroga kwa maneno tu. Unajua mwingine saa ingine akisema kitu inafanyika ifanyike hivi, ameshatamka kwa mdomo yake, lakini Mungu hawezi fanya hivyo.
Johncena, itabidi tu tumwambie ukweli reason imetuleta hapa.
Shika hiyo.
Unaona mchungaji, acha nikwambie ukweli, ulisema ni mchungaji, si ndio?
Sambi karibu.
Mimi mchungaji.
Hiki tumebeba si kitu tu ya kawaida. Kuna kitu iko hapa. Na tumetoka kwa pasta ambaye hatutamtaja jina na ni pasta mkubwa sana.
Ni kitu gani iko hapa?
Aliombea hii kitu na kuna kitu aliweka akasema, kwa wale watu ambao tuna suspect wanaweza kuwa wanahusika kwa Akwi kuharibika kichwa. Ukinusa, kama unajiamini haukufanya hii kitu, unanusa hii kitambaa.
Nizo kitambaa.
Unanusa kama unajua hujafanya chochote.
Na nusa. Nusa hiyo kitambaa.
Sikubali kufanya hiyo. Kama umekuja na hiyo maneno,
Ni ya pasta, ni pasta.
Mimi kama umekuja na hiyo maneno mtoka hapa mwende. Sikubali kununua vitu yenye sielewi ni vitu gani. Hiyo sasa
Na kwa
Si kitu mbaya imetoka kanisani.
kwa kanisa gani? Hiyo kanisa kanisa mganga.
ya mganga. Daktari wa kienyeji.
Sasa mimi na kienyeji naingilia wapi na kienyeji? Nyinyi kitu yenye sasa hapa hii. Muhama hapa.
Kama hujafanya kitu kinusa haitaku affect, haitaku affect.
Muhama mtoka hapa mwende. Muhama hapa mwende ama
Hii ni yatoka kwa mganga hii. Daktari wa kienyeji.
alikuwa anataka kienyeji.
Nusa.
Rudisha hiyo sinusi hiyo.
Kama huko mroga nusa.
Hiyo sihusiki.
Kama we si mrogi, we nusa.
Siwezi nusa mambo kama hiyo.
Kama ni maombi, basi kama ni maombi kweli ulimuombea, nusa.
Nusa hii kitu.
Mimi sikubali kitu yenye sielewi kunusa, sitakubaliana nayo. Hata mwanza safari mtoka hapa mhame. Nikiingia kwa nyumba toa panga. Hiyo sasa mtafanya mimi tupe maombi. Tuko sana nyinyi hapa kabisa.
Mchungaji, unataka kuleta panga?
Nitaleta panga. Kwa sababu mmefahamia na vitu yenye nitaleta panga.
Mchungaji anatuletea panga.
Kwa sababu sasa siwezi kubaliana na vitu yenye sielewi hata mimi ninuse. Hiyo sasa mhame hapo mwende kabisa.
Sasa mbona tumefanya nini unatuletea panga?
Mchungaji, unajua unafanya tunajijazia tu vitu haziko.
Hapana.
Nyaziko.
Wewe fanyaje?
Nusa.
Hii kitu haitaku affect kwa
Hizi sitanusa hiyo.
Munusishe.
njia yoyote.
Hiyo mhama hapo mto.
Wacha tumpe anuse.
Hapana. Hiyo hapana.
Nusa.
Wacha tumpe anuse.
Hiyo hapana.
Amekimbia.
Hiyo natoroka.
Mbona anatoroka?
Mbona anatoroka?
Kamera
Mbona anakimbia? Cameraman. Mtu ametoroka.
amekimbia.
Hiyo na
Amekimbia, mfuate mbio. Geuka huko. Geuka huko tena. Munusishe. Unajua hiyo? Hiyo unaona? Cameraman, hiyo amechukua kwa nini? Achana na yeye huyo. Huyo ni hii kitu.
Haikosi ni yeye. Unaona amekimbia. Kwanza amekimbia.
Unaona hii kitu? Mahali mlikuwa mmeenda kwa daktari.
Huyu jamaa
Huyu jamaa
haikosi enda ameshughulika because
ndio, shika hivi kamera.
angekuwa hajishuku angekimbia.
Angekimbia.
Juu kitu hakuna kitu mbaya ingemfanya, tunaona? Nyo but si poa kufanyia hivyo mtu jamaa. Hey.
Unaona?
Wah.
Shika kitu yako.
Leta kwanza bwana nirudishe. Sasa kitu iko huyu jamaa.
Unaona? Kuna mahali daktari imebidi tu daktari. Kuna mahali tumeangalia daktari at least mwenye ako karibu hapa Western.
Na tungemnusisha, tulikuwa tunajaribu tu imani yake kwa sababu
Kwa
Weka kwa mfuko.
tungemnusisha anaweza
sababu
Weka kwa mfuko.
kufa.
Hii kitu weka kwa mfuko.
Jamaa ana cameraman.
Ui! Mwakuja na panga.
haya.
Ah.
Sasa tumepatana.
Hey bro.
Leo ni leo.
Sasa bro, tujakuja kwa ubaya.
Makoti chini, hakuna mwenye anakimbia. Ukikimbia na kata, makoti chini, kila mtu makoti chini. Hakuna mwenye anakimbia saa hii.
Hey bro.
Mniambie.
Bro.
Nani alikuwa mganga gani huyo?
Hakuna bro.
Mganga gani mwenye tuma nyinyi mkuje?
Hakuna bro.
Alikuwa mganga gani? Nani amekupatia amri ya kuja hapa kuleta mambo yenye haieleweki? Saa hii leo mtaniona. Leta hiyo panga.
Hebu nipatie hiyo kitambaa kwanza.
Shika, shika. Shika, shika.
John, shika hiyo kitambaa. Hey.
Leo mnachinjwa.
Hey, bro.
Nani ametuma hapa?
Hey.
Nani ametuma hapa?
Bro.
Nani ametuma hapa?
Bro.
Mtasema.
Leo mnasema, si ndio?
Tusamehe.
Leo mnasema.
Utusamehe.
Bro.
Nani amewatuma hapa?
Hakuna.
Nani amewatuma hapa?
Tunasaidia huyu kijana bro.
Jambo gani?
Tunasaidia Akwi.
Mnasaidia nani?
Ah basi.
Tunasaidia msichana wangu.
Tumeachana nayo bro.
Kuanzia leo mtarudi hapa.
Sasa
Pole bwana.
sawa.
Kwani mtumia akili bwana?
Huyu jamaa karibu atuue bana.
Tuende tuendelee.
Hata unajua lazima tungejua tushajua ukweli uzuri, hiyo ndio uzuri wa akili kutumia akili.
Amtumia akili. Tushajua. Mkiona panga toka mbio.
Unajua nilikuwa najaribu kitu nilikuwa na sasa huyu
Unajua
Tunyang'anye panga.
angeumizwa.
imebidi tena nikarudi nyuma. Nikakuja kukata kamera.
Lakini unajua tungekimbia sisi wote, si ni wanaume, huyu angekatwa, unaona?
Naona nimekusaidia. Unaona nimewasaidia tena.
Lakini umetusaidia.
Unajua nimekuja nimeambia kamera acha kurekodi kamera. Unajua nimemwekelea nini ya kichwa.
Lakini kama si wewe for real me angenikata tu.
Mimi nimemwekelea ngumi.
Tungekufa tu. Tungekufa.
Ile ngumi nimemwekelea. Unajua nimeambia kamera afiche evidence. Sasa akienda kuonyesha angeenda kuonyesha wapi? Mimi nimemwekelea ngumi hata naumia huko.
Na tayari unasema kwa kamera bro.
Ah. Shauri yake. Watu subscribe. Subscribe kabisa, na kawaida yetu ni kama kawaida tunapenda sana. Ni kitu gani unaweza ambia nani? Ile dawa ule mganga anaitwa nani? Kuja.
Oh.
Acha tu achie hapo.
Sawa.
Usiseme.
Sawa.
Na mbona umemdanganya ni daktari?
Najua sasa nilikuwa nataka, unajua sasa venye anasemanga ni mchungaji, lazima mdanganye pia na mambo inaingiliana na Yesu, unaona?
No, tujue ameanza kutoka hapa, amesikia ni uganga, amejama, amekuja na panga.
Though.
Huyo mtu ndiye ameroga Akwi.
Ameroga Akwi.
Akwi, si ndio? Lakini msijali, tutajua ukweli. Na Akwi atakuwa sawa.
Sawa.
Mimi na promise. Sasa watu wameniambia tutafute dawa Kenya, daktari wa kienyeji. Mimi niko ready.
Sawa.
Si ndio?
Nitashukuru.
Tutamtafuta. Tumeamua mnisamee. Daktari wa kienyeji afanye kazi.